Kuna nini magazetini?
Mtazamaji wa Niuweza TV, ni matumaini yangu upo sawa kabisa. Leo Oktoba 2 mwaka 2021. Jina langu ni Ramadhani Shawali na kama kawaida muda huu hapa ni muda wa magazeti, na hapa naanza gazeti la Mwananchi. Habari kubwa nasema tahadhari vipimo vya typhoid, ndio habari kubwa hapa ikionyesha kuna kipimo hapa cha typhoid. Uchunguzi wa baini wagonjwa wapewa majibu yasiyo sahihi. NHIF yaweka masharti kwa matabibu mapya yazidi kuibuka. Ni habari ambayo naipata katika gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine anasema Sabaya na niombeeni Mungu ndio atajibu. Ni habari ambayo naipata katika gazeti hili la Mwananchi. Wazee waomba mambo matatu kwa Samia. Habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Ujauzito utoro kwa wanafunzi tishio jipya. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili hili la Mwananchi. Iko habari hapa inasema wazee tunavaa barakoa. Kiundani zaidi unaipata katika gazeti hili hili la Mwananchi. Sasa nikamati gazeti la Habari Leo ambapo tunaelezwa hapa habari kubwa inasema Majaliwa asema dini zisiwe majukwaa ya siasa. Habari ambayo unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Watu 76 mbaroni kwa uhalifu Dar es Salaam. Ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili hili ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Serikali kuwainua wanawake wazee kidijitali. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 18 ambayo imedokezwa hapa gazeti hili la mauaji 900 ya wenza yaripotiwa. Ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo. Sasa nikamate gazeti la Nipashe. Madiwani watwangana Makonde kisa 40,000. Hukumu ya Sabaya yawekwa kiporo. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 2. Hakimu atoa sababu ya kuahirishwa hatima 15 Oktoba. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Habari nyingine nasema wazee walio mbali chanjo ya corona. Habari nyingine ambayo ipo katika gazeti hili hili la Nipashe. Lakini inaonekana hapa kauli ya aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Habari hii ikisema Pinda awashangaza wauza nyumba kugombea ubunge. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili hili la Nipashe. Nikamate gazeti la Jamvi la Habari, njia 8 Kimara Kibaha zafikia 94%. Serikali imetoa shilingi bilioni 149.8 sawa na 95% ya malipo. Inatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu. Inaonekana kwa barabara hiyo ya njia 8 na magari kadhaa yakiwa yanapita. Katika habari nyingine, gazeti hili hili la Jamvi la Habari, Dr. Mpango awapa majukumu mabalozi wapya. Hukumu kesi ya Sabaya yapigwa kalenda. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 6. Habari nyingine nasema Mchengerwa ataka maafisa ununuzi kuhamishwa vituo kukomesha rushwa. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili hili la Jamvi la Habari. Sasa nikamate gazeti la Uhuru ambapo habari kubwa inasema fursa tele ziara ya Rais Samia nje. Lakini kuna habari nyingine hapa ikisema Majaliwa azitaka taasisi za dini kujiepusha na siasa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema Dorothy afichua Samia Mongella walivyomvuta katika siasa. Ni habari ambayo unaipata katika gazeti la Uhuru. Mwanamke baharia aliyependa ufundi na kuchomelea akiwa na miaka 4. Inaonekana hapa picha ya mwanamke akiwa katika meli ama boti ile. Habari kamili unaipata katika gazeti hili hili la Uhuru. Sasa nigeukia katika ukurasa hizi za michezo. Sasa nakamata gazeti la Mwanaspoti, gazeti maalum kwa ajili ya masuala ya kimichezo. Habari kubwa hapa ikipambwa ni Kagere, lakini pia kuna habari nyingine kwa chini. Habari kubwa inasema kazi ndio imeanza, Simba ya kaa kileleni kwa muda, Kagere azihamisha Dodoma Jiji. Kagere aizamisha Dodoma Jiji, sasa yawageukia Botswana. Ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti kurasa wa juu kabisa hapa. Katika habari nyingine nasema njooni mhesabu, Yanga ni Job kwanza kisha wengine. Nabi ana dakika 360 za kibabe Dar es Salaam. Ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili hili la Mwanaspoti, gazeti maalum kwa ajili ya spoti.
ajili ya masuala ya kimichezo. Habari nyingine inasema Twiga Stars vitani, ni gazeti hili hili la Mwanaspoti. Sasa nikamate gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma kabisa, ambapo inaonekana Meddie Kagere akiwa amevua t-shirt yake akishangilia baada ya kufunga goli kule katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma alipokuwa akicheza na Dodoma Jiji. Simba yaanza maajabu ndio habari kubwa. Yanga sasa yaipigia hesabu Geita Gold. Ni habari unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa mwisho kabisa gazeti la Habari Leo. Vanessa ajifungua mtoto wa kiume, habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 21. RT kutumia milioni 28 ziara ya kitaifa Arusha. Habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo kurasa za michezo. Huku Twiga Stars karata muhimu leo. Sasa nikamate gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma. Simba Sport yaanza ligi rasmi ni baada ya sare ya amka na kuifumua Dodoma, huku maelezo mengine yakiendelea kinukta nukta hapa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hili, gazeti la Nipashe. Yanga moto ule ule kwa Geita, habari nyingine hiyo ambayo unaipata hapa katika gazeti la Nipashe. Sasa nikamate gazeti la Jamvi la Habari ambapo imeandikwa hapa sports, na habari kubwa ikiwa ni ya Yanga. Habari ikisema ligi kuu bara, Yanga, Geita, Coastal Union na KMC kuoneshana kazi leo. Inaonekana hapa Haji Manara akizungumza na waandishi wa habari. Pep Guardiola akubali uwezo wa Donnarumma, ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma kabisa. Nuno ajificha kwa wachezaji wake, hakuna shaka, ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema Simba atoa gundu ligi kuu, yashinda goli 1-0. Ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili hili la Jamvi la Habari. Jacqueline Wolper kuwashitaki wanaomsema mtoto wake, habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 23. Tunafunga magazeti kwa siku ya leo kwa kutazama gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma. Simba yainyoosha Dodoma Jiji ndo habari kubwa ambayo iko hapa. Jacqueline Wolper anasema hapa anatamani mabadiliko tuzo za filamu. Habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 12 kiundani zaidi gazeti hili hili la Uhuru. Kocha Carolina Courage atimuliwa, habari ambayo unaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Simba yenyoosha Dodoma Jiji ni habari ambayo nimekwisha kusomea. Yanga mzigoni leo, lakini kuna habari hapa imeandikwa pambano, ikionekana hapa Hassan Dilunga akipambana kwelikweli na wachezaji hapa Dodoma Jiji katika mtanange ambao ulipigwa hapo jana kule mjini Dodoma, ambapo Simba iliibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa nimalizie kwa kuitazama habari ya kiburudani, Maua Sama kuja na mbinu mpya, ni habari ambayo naipata katika gazeti hili la Uhuru. Mtazamaji, tunaishia hapa kwa siku ya leo ambapo tumeangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele, hali kadhalika katika upande wa michezo. Jina langu ni Ramadhani Shawali, endelea kubaki nasi kwa matukio na taarifa mbalimbali. Nikutakie siku njema.